Hali gani mtazamaji wa Maximum TV na karibu kwenye kipindi chetu cha siasa zetu, langu jina ni Saka Hela. Leo nataka nikuletee mfanano wa rais wa Burkina Faso, Rais Ibrahim Traore, na aliyekuwa rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati John Joseph Magufuli katika nyanja mbalimbali za uongozi. Katika maadhimisho ya 62 ya uhuru wa Burkina Faso, taifa ambalo hadi kufikia mwaka 1984 lilijulikana kama Upper Volta. Maadhimisho hayo ya uhuru ambapo kiongozi mpya wa Burkina Faso Ibrahim Traore alihutubia taifa lake kwa njia ya runinga. Rais Traore, afisa kijana wa kijeshi cha mizinga mwenye umri wa miaka 35, alitwaa madarakani Septemba 30, 2022 na kumuondoa mwanajeshi mwingine Paul Henri Sandaogo Damiba. Wakati wa hotuba yake fupi aliyetumia lugha ya Kifaransa, alihitimisha siku hiyo ya miaka 62 ya uhuru hapo Disemba 12, 2022 na kusema kuwa hakuna cha kusherehekea. Alisema Ibrahim, nchi yetu haina uhuru kamili kwa kuwa inakaliwa. Uchumi wetu uko katika hali mbaya na umma unateseka. Ni kwa sababu hiyo nitazungumza kwa ufupi. Ni wiki chache sasa, mustakabali wa taifa umebadilika tangu Septemba 30. Walisema tumeasi, na leo siku ya uhuru wa nchi yetu tungali tumeasi. Vita vya kuwania uhuru kamili wa nchi yetu ulianza tangu muda huo. Vita hivi siyo vya silaha peke yake, bali pia vya kulinda heshima yetu na mageuzi ya uchumi wetu. Wananchi wa Burkina Faso wana matumaini makubwa juu ya Rais Ibrahim Traore, ambapo kaleta mabadiliko yanayoonekana kuleta mwamko mpya na kukaribishwa kwa shangwe za matumaini. Kwa mujibu wa magwiji wa siasa, wametafsiri kilichoendelea Burkina Faso kwa sasa kwa Rais Traore ni kama kilichoendelea kipindi cha Rais Magufuli ambaye aliibua matumaini kwa wananchi. Kwa upande wa Rais hayati Rais Joseph Magufuli, alikuwa mtetezi wa wananchi wa hali ya chini, hasa mamalishe wa machinga, ambapo kwa ujumla wajasiriamali wadogo wadogo. Huku Rais Burkina Faso Traore ameahidi kutetea taifa lake kwa hali na mali ili kuleta maendeleo nchini humo, huku akisisitiza kuondoa raia wa kigeni waliokaa kwa miongo kadhaa. Aidha, Daktari Magufuli alikuwa anasikiliza wananchi wake kila jambo, hasa katika mambo mbalimbali. Alipokuwa kwenye ziara zake za kushtukiza, aliweza kuibua maovu ya viongozi, na kupitia ziara yake wananchi walipata fursa za kuelezea shida zao. Rais Ibrahim Traore ni rais anayependwa na kukubalika nchini Burkina Faso na hata nje ya nchi, huku Rais Magufuli kipindi cha uongozi wake alikuwa akikubalika ndani ya nchi ya Tanzania na nje ya Tanzania. Rais Magufuli alikuwa mtu mwenye msimamo thabiti ambaye aliweza kusimamia imani yake. Kama kipindi kile cha ugonjwa wa korona, aliamuru wananchi waendelee na shughuli zao kama kawaida. Naye rais wa Burkina Faso ni rais mwenye msimamo thabiti na amejidhihirishia katika mkutano wa kilele wa Afrika na Urusi. Katika hotuba ya Traore katika maadhimisho alisema, umoja tuliouonyesha kama taifa katika siku na miezi ya hivi karibuni, kuanzia jeshi la ulinzi hadi umma na wale waliojitolea magari yao kwenda katika uwanja wa mapambano kuwalinda wa Burkina Faso, hatuna zaidi ya kuwaomba mshikamano huo. Na nukuu, kwa raia wa Burkina Faso wanaoishi nje, nasema shukrani nyingi kwa misaada yenu ya hali na mali, na tunatoa wito kwa wadau wote wa ndani katika jamii ili vita hivi viwe vyetu vya Burkina Faso wenyewe na kuikomboa ardhi yetu. Leo hii hatuna la kusherehekea kwa sababu vita tulivyo navyo vitaendelea hadi ukombozi kamili wa taifa letu. Hata hivyo, natoa wito Kwa raia wa Burkina Faso wote, tubadili tabia, kwa sababu ushindi katika vita hivi vya kupigania uhuru kamili hautatokana tu kwa mapambano ya silaha, lakini kama nilivyosema mwanzoni, na vita vya uchumi. Vita hivi vya kiuchumi kwa upande mwingine ni mapambano dhidi ya rushwa. Mapambano hayo yameanza na hayatasita hadi hatimaye wana wote wa Burkina Faso watapata chakula na kuishi katika hali ya usalama. Huku upande wa Rais Magufuli alipambana na viongozi mbalimbali nchini ambao waliokuwa wakijishughulisha na rushwa na kuwaondoa viongozi wasiofaa madarakani. Ikumbukwe kuwa katika kuadhimisha sherehe ya maadhimisho ya siku ya Muungano, Rais Joseph Magufuli alihairisha sherehe hiyo. Pia aliamuru fedha ambazo zingepangwa kutumika kwenye sherehe zitumike katika mambo mbalimbali ya kiuchumi. Kwa habari zaidi, tafadhali endelea kujiunga nasi Maximum TV. Jina langu ni Isaka Hela. Asante.